Serikali ya Kivu Kaskazini inayosimamiwa naye Peter Cirimwami yazidi kuendelea na miradi ya maendeleo hasa barabara mjini Goma kama vile vijijini. Mwishoni mwa wiki gavana alizindua ujenzi wa kutengeneza daraja Renga wilayani Masisi, daraja ambalo ni muhimu kwa usafirishaji wa vyakula na watu kutoka Bweremana, Minova na Kivu Kusini. Peter Cirimwami akizungumza na MTV kuhusu hatua yake ya kuamua kutengeneza daraja hili.
Tunasema tulipata lalamiko ya raia na ya wajumbe kuhusu ikilalo ya Renga ilikuwa na inaanza kukatika, na kama ingikatika ingikata njia kutoka Minova mpaka Sake. Na kwa hiyo tulilia wakuu viongozi na kulilia FPI, ndio tumepata msaada ya pesa kusudi tujenge hii kilalo. Na kwa hiyo ndio tulifika hapa pamoja na bailleur de fonds wetu FPI, pamoja na president ya assemblée, pamoja na mwami mwenye ana represente population, pamoja na wa eli wa peuple, kusudi pamoja tukue washahidi ya kuanzisha hii makazi kwa leo.
Lakini wakazi hapa wanasema kuhusu usalama utakuwaje kwa wafanyakazi hapa na vile barabara ya kutoka Bweremana hadi Goma.
Usalama ni kusema kama tuko hapa ni kusema usalama upo. Nilifika hapa mwezi wa 5, hakuna raia hata moja alikuwa anafika hapa kwenye tunasimama. Lakini kwa nguvu ya jeshi, kwa nguvu ya wazalendo, pamoja na rais wetu anatia mkazo kusudi amani rudie, tuko tunaendelea polepole kurudisha usalama. Na tunaweza hakikisha watu wote na wenye kufanya makazi hapa kama usalama uko tayari hapa kuporenga.
Wanafunzi wamekimbia nyuma yako, wanasema wanataka waende Sake, waende Goma.
Ndio wanafunzi walikuwa na ile hitaji, hata na mimi mwenyewe, lakini tuliona kwamba Shasha na Kirotshe kungali tatizo la adui, na tena adui ni terrorist, hana huruma. Hatuwezi kuwabeba mbele ya masasi ya watu wenye hawana moyo. Ndio kwa maana tuliwaambia wakuwa wavumilifu, rais kwa anafanya yenye na inawezekanavyo kusudi haraka usalama rudie na mara moja magari anze kupita.
Kazi zitakazotekelezwa naye Monga Bao katika ufadhili wa kipesa wa FPI, ikiwa ni taasisi ya serikali inayosaidia kifedha miradi mbalimbali ya maendeleo, kama anavyosema Honore Kabunda Mbuta, ni kiongozi mkuu wa FPI Kivu Kaskazini.
Merci beaucoup, messieurs les journalistes. En fait, nous avons été conviés par le gouverneur de province, le général Peter Cirimwami. En fait, il avait sollicité un appui auprès du FPI. Quand vous regardez même l'état de ce pont, si on n'intervient pas, ce pont va s'affaisser et ça va couper la liaison entre le sud et le nord Kivu. Il est arrivé dans nos installations, je veux dire au FPI, il a sollicité pour que le FPI puisse venir en appui financier afin que ce pont soit réhabilité et soit construit comme nous sommes en train de le faire. C'est aujourd'hui que nous sommes arrivés pour lancer maintenant les travaux parce que les fonds dont question se trouvaient déjà dans les caisses de Mongabaon, qui est l'entreprise qui va exécuter les travaux sous la supervision de l'Office des routes. C'est pourquoi nous sommes là.
Êtes-vous sûr que ça va se réaliser parce que le chemin est fermé, il n'y a pas de route?
Si c'était fermé, on ne pouvait pas arriver ici. Parce que nous sommes arrivés ici et certains disent qu'il n'y a pas de sécurité. Vous avez vu l'engouement, la population, comment elle est contente, parce que en ces lieux, il y a la sécurité et ils peuvent bien le faire.
Mais pourquoi la FPI appuie les travaux de développement souvent?
Effectivement, le FPI, comme j'ai toujours dit, que c'est un bras séculier du gouvernement national. Le gouvernement national, il peut donner l'instruction au FPI pour tout projet de développement à caractère public ou utilitaire. C'est le gouvernement qui a demandé que nous puissions le faire. Nous ne pouvons pas refuser à ne pas le faire. Ce que nous faisons, c'est pour l'intérêt de la population, l'intérêt de cette communauté qui est à Bweremana et qui pourra arriver facilement à Goma sans difficulté si ce pont sera réhabilité.
Le nom?
Directeur, personnellement, avez-vous constaté une vie ici à Bweremana?
La vie est là, même vous-même, vous avez vu comment est-ce que nous avons été accueillis. Je vous dis, il y a 5 mois, ce n'était pas comme ça. Aujourd'hui, vous êtes accueillis vraiment en roi. Vous êtes accueillis en roi. Moi, c'est M. Honoré Ghislain Kabunda Mbuta, directeur provincial du Nord et du Sud Kivu pour le FPI.
Wakazi kama vile viongozi wa maeneo la Bweremana wakisema.
Mimi ni secrétaire administratif ya groupement Muvuni Shanga, ninaitwa kwa jina la Wetemwami Mwishi François, na haiko njoo ya mara kwanza Son Excellence Monsieur le Gouverneur Militaire du Nord Kivu anakuwa kututembelea, inakuwa troisième fois anakuwa kututembelea. Sasa leo tunafurahi sana tena sana kuona mzazi wetu anakuya tena kututembelea na kutufariji na kufuatana na genji anafungula kilalo ya atafungula kilalo ya atatengeneza kilalo ya Renga. Tunajua kama atafungula na barabara yote, gari zikuwe zinafika na watu wasikuwe wanachoka tena na kupita ndani ya bahari.
Kiongozi wa kijati wa Bahunde akisema daraja la Renga ni muhimu wa maeneo lake.
Tengeneza hii kilalo, unajua ni kilalo ambapo gari zinapita kwa kwenda Sake Goma, na wakitengeneza hicho kilalo circulation itakuwa libre na watu watapita. Nikiwaza hata barabara inafungana juu ya insécurité, nikiwaza msiku chache barabara kutoka Bweremana mpaka Sake mpaka Goma, nikiwaza watu wataanza kupita, ni kuweza kutia nguvu ngambo ya askari na wao wazalendo kusudi hiyo barabara iweze kufunguka.
Kwa hiyo inasaidia kimaendeleo nini? Kubeba chakula, kufanya nini?
No, kibano, unajua hii ni route nationale numero 2. Ni route nationale numero 2 ambapo barabara inatoka Bukavu hata Goma mpaka Goma, inaendelea mpaka mu province ya Ituri hata kufika mpaka Kisangani. Unajua ni national, ni route nationale numero 2, na hii barabara ndio inatoka hapa inapita Bashabunda, inaendelea Kindu, inaenda hata mpaka Kasai, na hii barabara numero 2, route numero 2 ni hayo hayo inafika mpaka Kikwit, inafika mpaka Kinshasa, mpaka Kongo Central.
Kwa hiyo ni muhimu.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwanza wakatufungulia hii barabara, nikiwaza hata watu kusema wapite tena Rwanda kwa kwenda Mombasa, kwa kwenda sijui wapi, hawatakuwa wanapita, watakuwa wanakamata kwepesi hii barabara ti mpaka Bukavu, wakitengeneza Bukavu mpaka Uvira barabara kabisa, na kuona watu watakuwa wanasirikile vizuri na kuwa relié na Tanzania na port ya Dar es Salaam na vitu vinapita kwa kawaida.
Wakaaji wakisema wakiomba usalama na kuwaruhusu kutumia barabara ya Minova Sake.
Barabara njo ya nguvu me kilalo, hata banatengeneza kilalo kama barabara yafunguliwa ni bure. Sijue kama matériel itakuwa inapita wapi. Eske wakubwa bawezi fungula kwanza barabara ava watengeneze kilalo. Sisi wakaaji tunateseka sana kupitia barabara.
Kwa hiyo mnataka wafanye nini?
Barabara ifunguliwe kusudi tupate amani, si warahia, na njoo banajenga kilalo. Bakajenga kilalo kama kuna barabara wazi hakuna kitu.
Jina lako tena?
Approche.
Cirimwami amekuwa gavana wa kihistoria katika mkoa huu kwa kazi za maendeleo wakati wa uongozi wa kijeshi, mfano ambayo mikoa ingine ya Kongo yaweza kuiga kwa ajili ya maendeleo vijijini.
On nous dit qu'à Bweremana, il y a la guerre. Mais nous sommes dit, en tant que combattants, nous devons lui soutenir dans les efforts qu'il est en train de faire, non seulement dans le développement, mais aussi en sécurisant les milieux où les populations sont victimes. Bwana Liwali, tunapiga aksanti sana kwa kazi kubwa unafanya kwa kuweza pamoja na jeshi lako na wazalendo kuweza kusécuriser hii population, na leo imetumarquer sisi kama wanabunge, wakati tumefika Bweremana tunakuta watoto wako shuleni. Ile tunasema kwa wazazi wao watoto kweli wako na résilience kubwa, na tunasema courage sana population yetu na courage kwenu ninyi watoto, muendeleje masomo vizuri, kwani ni ninyi Kongo ya kesho. Hatukuja peke yetu kwa sababu tuko wanabunge na wanabunge wapende arudie na haseme. Mimi kwa majina naitwa kwa jina la Habinshuti Seninga Robert, niko président wa Assemblée provinciale ya Nord Kivu. Nimekuja na wenzangu wawili, Honorable Serenge Na Honorable David Kamua, nitawasihi waje wawasalimu, waje wawasalimie, kwa sababu pamoja na ile liwali anasema ni utetezi tunafanya kwake, na anaisikia na anafanya utetezi kwa FPI, alafu kazi ya ujenzi ya kilalo imekuja.
Mnakumbuka tena kulipita wakati isiyokuwa ya mingi, aliwezaka kufika tena kuona hii kilalo, na ni hapo kwa kuona magumu ya population aliweza kukubali hii kilalo iweze kufika kutumikwa. Basi tunamtakia maisha mema na marefu, uongozi bora kwa muda yote yenye atakuwa angali pamoja nasi. Mungu amubariki na mjalie nguvu tele. Nasema tena aksanti, na mimi napigia pia baba honorable presidenti mwenye aliweza kubali nami niweze kufika pembeni ya liwali. Shukrani tena pia kwa mwami wetu Honorable Nicolas Kalinda kwa mapokezi na pia kwa nguvu yoyote anayofanya ili tuweze kuishi hapa kwetu hata kama magumu iko. Nasemeka katika Kiswahili hata katika lugha mbalimbali, hata kama usiku inakawia, mchana inafika wakati moja.
Wanyachetu miatsiki mwatsibuire. Asante. Kwa majina ni Honorable David Kamuha Musubaho, niko mchaguliwa wa Lubero na pia niko mshauri wa shefu wangu liwali kwa mambo ya kujenga na mambo mengi mengi. Hapa mimi nashukuru president kunipa neno kwa ruhusa ya liwali wetu wa jimbo, kwani kwetu tuko na emotion. Mtakumbuka kama imepita miezi 6 tulikuya na mheshimiwa liwali kukia visite hii kilalo yetu, na aliwahaidia kama atakuya kuijenga. Sina leo amekuya. Eske tunafurahia ile? Tumupigie basi mikono. Kuna wakubwa wengi wa jeshi, wakati mkubwa tuliwaambia tutakuya hapa, wakubwa wa jeshi wengine waliogopa. Lakini mheshimiwa yeye akasema ile population hapa ni population yangu, lazima mie nitaenda. Si ndio wanaitaka patriotisme? Anasema mie ndajitoa, nitafika pale hata kama magumu iko namna gani. Si ile ndio wanaitaka patriotisme. Ndio maana tutawashukuru sana kwa mapokezi na tutawaomba muendelee kulinda hii kilalo ambayo tunakuya kurehabilite juu ni kilalo ya intérêt public. Encore une fois, asante sana. Miatikwirire.